Ndugu zangu katika imani, lengo la zawia hii sote tunajua, tunatambua ubora wake, tunatambua thamani yake, lakini pia tunatambua umuhimu wake, na ndiyo maana tumekuwa tayari kuacha shughuli zetu zote, tumekuwa tayari kuacha mambo yetu yote, kila Jumapili tukaweza kukutanika hapa kwa ajili ya dua kubwa kabisa kabisa. Lengo ni kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakwenda sawasawa, viwiliwili vyetu vinakwenda vizuri, lakini pia maisha yetu yanakwenda vile ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa ametupangia. Tuseme la ilaha illallah. Na tunazungumza zaidi kwa sababu kila mmoja anapaswa kutambua umuhimu, na kawaida ya zawia hii ni mawaidha pamoja na dua. Kwa nini mawaidha? Kwa nini dua? Mawaidha ni nasaha. Wanadamu tumeumbwa na kughafirika. Ni Mola pekee ndiye ambaye haghafiriki, lakini moja ya sifa ya mwanadamu ni kughafirika, kujisahau. Kwa hivyo mawaidha haya yanayotolewa na mashehe mbalimbali katika jukwaa hili la Firdausi Dua Center Zawiyatul Kadiria ni kwa sababu ya kukukumbusha wewe uliyeghafirika, uliyetimiliza sifa ya wanadamu ukajisahau, tunakwenda kukukumbusha. Tuseme la ilaha illallah. Lakini pia baada ya mawaidha linakwenda kupatikana dua. Kwa nini dua? Ni kwa sababu dua ni silaha, dua ni kinga kwa muumini, dua ni silaha nzito kwa muumini. Silaha siyo ilizi. Ilizi ni mzigo kama ilivyo mizigo mingine, lakini dua ndiyo silaha ya kweli kwa muumini. Dua ndiyo kinga ya kweli kwa muumini, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema niombeni nami nitakupeni. Tunazungumza na hasa hususani nyinyi kina mama. Kina mama Mwenyezi Mungu amewapa ubora wa pekee, Mwenyezi Mungu amewapa umuhimu wa pekee, Mwenyezi Mungu amewapa upendeleo, na ndiyo maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa kati ya baba na mama nani bora, Mtume alijibu nini? Alijibu nini? Mama. Akaulizwa tena mara ya pili akajibu nini? Mama. Akaulizwa tena mara ya tatu ndo akajibu. Tazama daraja mlizopewa. Ikiwa mtume mwenyewe yeye ni mwanamume, lakini kama angetaka kuleta upendeleo angeweza kuwapendelea wanaume wenzake. Alipoulizwa nani bora, angesema baba, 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 mwisho akasema mama. Lakini yeye hakusema baba, akasema mama, mama, mama. Kwa nini mama? Mama umepewa daraja la pekee, mama umepewa umuhimu wa pekee. Kwa hivyo mwanamama ni kiumbe kilicho bora, japokuwa baadhi yao hawatambui ubora waliopewa. Na ndio maana leo kuna kauli thabiti kabisa kwamba ukimwelimisha mwanamama umeuelimisha ulimwengu. Tuseme la ilaha illallah, tuseme tena la ilaha illallah. Na ndio maana mama amepewa huruma kubwa. Leo ukiangalia kati ya mwana baba na mwana mama, nani mwenye huruma? Utakuta ni mama. Mwanamama leo ana uwezo wa kufanya kazi 4 mpaka 5 kwa wakati mmoja na bila kuharibu chochote. Huyo ni mama. Anapika wakati huo huo, ananyonyesha wakati huo huo, anaangalia tamthilia wakati huo huo, anawasapuka wakati huo, na chakula kiungui wala mtoto hashindwi kumnyonyesha wala kuwasapuka, hakosei meseji. Huyo ni mwanamama. Ni moja ya thamani na ubora mliopewa. Lakini katika huruma mlizopewa leo, jalia mwanamama na kazi zake, awe anafanya kazi yake, atakuja mtoto ana peni mkononi, atamuuliza mama, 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 hii nini? Mama kwa huruma na mapenzi aliyokuwa nayo atamjibu mwanawe, hii ni peni. Kisha endelea na shughuli zake. Mtoto ataondoka dakika 2, mtoto anarudi, anamuuliza tena, mama, mama, ulikuwa una kazi zako? Mama, uliniambia hii nini? Mama anakujibu tena kwa upole, huruma na mapenzi kwamba mwanangu, hii ni peni na kazi yake ni 1, 2, 3. Mtoto anafurahi, anakwenda kucheza. Rudi kwa baba sasa, rudi kwa baba. Jalia ndo baba yuko sebuleni anawasapuka.
Ama anaangalia tamthilia, anaangalia mufu yake pendwa, alafu mtoto atoke na peni huko ndani, baba, baba, hii nini? Peni bwana yule, uko ndani shughuli zake. Mtoto ataondoka kwa namna alivyojibiwa, lakini kawaida ya mtoto atarejea tena kama alivyorejea kwa mama yake. Atamuuliza, baba, baba, umeniambia hii nini? Kwa mshenzi mkubwa, nimekwambia peni hiyo, toka hapa. Huyo ndio baba. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa hivyo kina mama mna nafasi kubwa katika jamii. Kina mama mna upendeleo mkubwa mbele Allah ambaye amewapa kina mama. Yuko mama mmoja, niwape kisa hiki ili mpate mazingatio, kisha mwisho tuingie katika hiyo dua tuliyokusudia. Tuseme la ilaha illa Allah. Yuko mama mmoja alikuwa akiishi na kijana wake, mtoto wa kiume, yuko peke yake katika tumbo la uzao wake, na mama huyo alikuwa tayari ameshafikia utu uzima, kachoka, kazeeka. Imefika mahala mama amerejea utotoni, hajiwezi, kila anachofanywa ni sharti afanyiwe. Nakumbuka mtoto aliyekuwa naye ni mtoto wa kiume, hana mtoto wa kike, na huyu mtoto wa kiume hajaoa. Kazi zote za mama huyu zilikuwa zikifanywa na kijana wake wa kiume. Sema la ilaha illallah. Kijana alikuwa haendi kazini mpaka hakikisha mama yake ameoga, mama yake amevaa nguo nzuri, mama yake amekula, na haya yote anayafanya yeye. Anamwogesha mama yake, anamvesha nguo nzuri mama yake, anamlisha mama yake, kisha anamwacha mama yake sawasawa, yeye anakwenda kazini. Sema la ilaha illallah. Jiulize, mama yangu, leo katika watoto wako uliokuwa nao, yupo mtoto anaweza kuwafanyia hayo kwako? Lakini mama huyu ikafika mahala yeye ndo anaona haya kwa yale yanayofanywa na mwanawe, yeye anaumia. Alitamani matendo yale yatendwe na mtoto wa kike, kwa sababu yeye ni mwanamke, lakini hana mtoto wa kike, anafanyaje? Akamwita mwanawe, akamwambia, mwanangu, mwanangu, kweli unanisaidia, lakini mimi ndo naumia. Haya unayofanya mwanangu yalipaswa yafanywe na mtoto wa kike, na kuomba mwanangu, oa, ili ukishaoa huyo mke wako ndo aweze kuyafanya haya. Mtoto akamjibu mama, akamwambia, mama, mimi mpango wa kuoa sina. Sema la ilaha illallah. Mama akamwacha kijana, anaendelea shughuli zake, anaendelea kumhudumia mama yake. Mama anazidi kuumia. Akamwita tena kwa mara ya pili, mwanangu, mwanangu, nimekuita tena kwa mara nyingine, mwanangu, naomba uoe. Oa mwanangu, ili huyo mkeo yeye ndo anivishe, yeye ndo aniogeshe, yeye ndo anipikie. Haya si mambo ya kufanywa na wewe mwanangu. Mtoto amjibu tena mama yake, anambia, mama, sina muda wa kuoa. Sema la ilaha illallah. Mama anasikitika, anasononeka, akaendelea kuhudumiwa na mwanawe. Mwisho akamwita tena mara ya tatu. Sasa alitumia umama na alitumia ukali, akamwambia, mwanangu, hii naongea mara ya mwisho, naomba uoe. Kama utakataa kuoa mwanangu, sina radhi na wewe. Oa ili mkeo ndo anihudumie mie. Wewe una muda kutafuta riziki mwanangu, nenda kafanye kazi, lakini hapa nyumbani umwache mkeo ndo anihudumie. Kijana aliposikia kauli ya mama imekuwa nzito, mama akabadilika, mama atakumkosea radhi, akaambia basi mama, kwa kuwa umenilazimisha nioe nitaoa ili tu nisikose radhi zako. Mama akafurahi, kijana akaenda akaoa. Tazama balaa lilivyoanza baada ya kuoa. Sema la ilaha illallah. Kijana huyu alikuwa hataki kuoa, si kana kwamba alikuwa na shida, si kana kwamba alikuwa na matatizo, hapana. Alikuwa hataki kuoa. Alimwambia mama yake siku ya pili alipoita, kama mama, usifikiri sitaki kuoa kwamba nina shida, hapana, ila naogopa mama, kitendo cha mimi kuoa ndio kitakuwa kitendo cha mwanzo wa mateso kwako. Mamangu utapata tabu, mamangu utapata shida, na mimi sitaki mamangu utaabike. Ndio maana sitaki kuoa, huduma zote nafanya mwenyewe. Mama ndio katika hatua akatamka kauli hiyo kwamba usipooa sina radhi nawe. Kijana akaenda akaoa. Baada ya kuoa akamleta mkewe nyumbani. Baada ya kumleta mkewe nyumbani, kijana anatoka sasa kwa ajili ya kwenda kazini kutafuta riziki, akiamini nyumbani nimemwacha mama na mke wangu. Mke akaanza kufanya vituko na vitimbi kwa mama yake, akawa anaanza kumtesa. Alikuwa hapati tena zile huduma alizokuwa akipata na mtoto wake. Alikuwa nguo anazomwacha nazo asubuhi, mtoto akienda kazini, akirudi amkuta mama yake ana zile zile. Kula kama ndo alikula asubuhi, pengine chakula mpaka uli mwanawe usiku, mchana unapita neutral. Mama akaanza kutaabika.
Lakini moja katika masiku mama huyu akaharibikiwa, kwa maana hali ikamzidi. Mama akaharibikiwa katika nguo zake kabla ya kufika chooni, na kazi zote alikuwa akizifanya mwanawe, anambeba, anampeleka chooni, anamsafisha, anamuogesha, anamrudisha mwana mama yake akiwa sawa sawa. Hapa huyu binti alioa hakuwa na muda wa kudili na huyu mama, alikuwa adili na shughuli zake. Mama haja amemshika, ameharibikiwa. Na baada ya kuharibikiwa, huyu binti hakushughulika na chochote, akachukua simu anampigia mumewe, fanya haraka urudi, kinyago chako kimejiharibikia. Wa inna ilaihi rajiun. Kijana akaanza kulia, akatoka mbio kazini, anaambiwa kinyago chake imeharibikia, ni hana muda kumsafisha. Anarudi nyumbani, kijana analia, anamtazama mama yake, anakuta kweli mama yake kaharibikiwa, hajasafishwa. Kijana analia, anamchukua mama yake, anakwenda kumsafisha, anambadilisha nguo, kisha mkewe anamwita mume, anamwambia chagua moja, ukae na mimi hapa uondoke kinyago chako, ama mimi niondoke ubaki na kinyago chako. Inna lillahi. Kijana akafikiria, akasema moyoni, mama, nilikwambia sitaki kuoa kwa sababu haya nilikuwa nayajua. Mke akamsimamia, akamshikia kiuno, ambia chagua moja, mimi nibaki hapa, kinyago chako kiondoke hapa, ama mimi niondoke hapa ubaki na kinyago chako. Kijana akajibu shoti kati, nitakiondoa kinyago changu, nitabaki na wewe. Tuseme la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Kijana akavizia usiku wa manane, mama akalala, akaingia chumbani kwa mama yake, akambeba mama yake usiku wa manane, anamweka mgongoni mama yake, anakwenda kumtelekeza katika msitu mkali aliyo na wanyama. Wa inna ilaihi rajiun. Lakini wakati kijana anamnyanyua mama yake pale kitandani, kweli mama alikuwa usingizini, lakini kitendo cha kukaa kwenye mikono ya mwanawe kajua, hapa nimebebwa na mwanangu, na kwenda wapi sijui. Kijana akatokomea naye, akaingia msituni, akatokomea kwenye msitu mkubwa kabisa, kisha akambwaga mama yake kwenye msitu. Kijana anageuka, anarudi taratibu nyumbani. Anafika nyumbani, anamwambia mke wake, tayari nimetekeleza ulichokitaka. Kisha kijana akaanza kulia, akalia sana, akatafakari, hivi ni mimi niliyekwenda kumtupa mama yangu aliyeniweka tumboni miezi 9 kwa ajili ya mwanangu, ni mimi kweli? Kijana akaanza kulia, akaingia ndani, akabadilisha zile nguo kwa kuhofia na mama yake asimtambue. Akachukua tochi, anarudi porini kwenda kumtafuta mama yake. Sema la ilaha illallah. Wakati anafika, nakumbuka ni msitu wenye wanyama wakali mno, ni msitu mkubwa mno, na ulikuwa usiku wa manane. Kijana anafika, wakati anamulika mulika tochi, yule mama naye pale alikotupwa, mama alikurupuka, akawa naye kutembea hawezi, akawa anasota sasa, anatafuta msaada pale msituni. Alipoona mwanga wa tochi unamulika, akapiga kelele, akawa anamwita, anamwambia wewe mwenye tochi nani? Nani wewe mwenye tochi? Yule kijana hakutaka kujitamka kama mtoto, anamwambia tu ni Mwokozi na kuja kukuokoa. Akamwambia usiniokoe mimi, mimi usiniokoe, niache niliwe na wanyama, nenda kamuokoe mwanangu. Mwanangu kaja kaniacha hapa kaondoka, na imani yeye ndo ataliwa na wanyama, nenda kamuokoe yeye kwanza, alafu ndio unifuate mimi. Hakujua kama huyo anayekuja sasa ni mwanae pia. Tazama huruma ya mama. Hivyo ndio umetupwa msituni, porini, uliwe na wanyama, alafu huyo aliyekutupa wewe muombe watu wakamuokoe. Tumeona hakuna kama mama. Kijana aliposikia maneno yale akaanza kulia, anamwambia mama, huyo kijana wako ndio mimi mama, nakuja kukuokoa, nafsi imenisuta, siwezi kukuacha mamangu uliwe na wanyama, nakuja kukuokoa. Anakwenda anambeba mama yake, anarudi naye nyumbani. Tazama huruma ya mama. Hebu jalia kama ndio ungekuwa wewe, vipi ungefanya? Vipi ungefanya? Lakini mama kwa sababu ya huruma yake akaenda kukubali afe yeye, lakini mtoto wake ndio akaokolewe. Aliyakuwa anajua huyu mwanangu ndo kanileta huku nife. Tuseme la ilaha illallah. Kwa nini nimetoa kisa hiki? Tutakimalizia siku nyingine sababu muda hautoshelezi. Nimetoa kisa hiki mwana mama upate mazingatio, ili utambue thamani yako, utambue ubora wako, utambue umuhimu wako. Tuseme la ilaha illallah. Nimesema haya, najua kina mama ndio wenye huruma, ndio maana nikagusa huku. Najua kina mama ndio wenye uchungu, ndio mliotuweka sema matumboni mwenu.
Nyie ndio mmetunyonyesha kwenye vyakula vitokanavyo na vifua vyenu, na mikono yenu ndio imekuwa mabembea yetu sie mpaka tumekuwa. Wako wahuni, wako wapuzi wachache wasiolitakia amani taifa hili la Tanzania. Hawa wamezaliwa na nyie, hawakujizaa wenyewe, hawakuzuka tu hapa duniani, nyie ndio wazazi wao. Tunasema na nyinyi ili nyinyi mkaseme na watoto wenu, ili nyinyi mkaseme na waume zenu. Tarehe 7 imetangazwa kuwa tarehe hatari na hawa wapuzi wachache. Tunasema wapuzi kwa sababu taifa hili ni taifa la amani, ni taifa lililo salama, na siku zote kama Firdausi Dua Center Zawia Tukadiria huwa tunatangaza amani. Tunatangaza amani kwa sababu tunajua athari za machafuko. Nyinyi mtakuwa mashahidi hapa. Milipuko tu ile michache Gongo la Mboto na Mbagala, watu walibeba paka badala ya watoto wao. Uongo kweli? Lakini tuachilie mbali milipuko hiyo ya Mbagala na Gongo la Mboto, turudi ndani ya machafuko ya siku chache yaliyotokea hapa tarehe 29, 30 na 31 mwezi wa 10 mwaka jana. Hivi hatukutaabika? Hatukupata shida? Leo utakuwa mwanamama wa ajabu, utakuwa mwanamama uliokosa nidhamu na hamasa uliopewa na Allah, ukamshuhudia mtoto wako anashika gongo, anashika jiwe, eti anakwenda kuandamana. Wewe mwanamama utakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana tunasema na nyinyi, kwa sababu hawa wanaokwenda kuandamana hawatoki porini, wanatoka majumbani mwenu. Hawa waliotangaza haya hawatoki porini, wanatoka majumbani mwenu. Sasa wewe ndio mtu wa kwanza kumzuia mtoto wako, wewe ndio mtu wa kwanza kumzuia mumeo. Tunahitaji amani ya Tanzania idumu. Amani yetu ndiyo furaha yetu. Hebu jiulize, wakati machafuko yale yanatokea, nani alitoka nyumbani kwake kuja hapa kuomba dua? Nani? Nani alitoka kwenda msikitini kuswali? Nani? Tunafanya ibada tulionayo kwa sababu ya amani tulionayo. Tunazurura huku na kule kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Ikitoweka amani tuliyonayo, hakuna muda kwenda msikitini kuswali, hakuna muda kwenda kanisani kuswali, hakuna muda wa kuja hapa Firdausi Dua Center Zawia tukadiria kuzikiri. Muda huo haupo. Waswahili wa methali yao wanasema usipouziba ufa utajenga ukuta. Sasa kwa nini tujenge ukuta na haliyakuwa uwezo wa kuziba ufa tunao? Tuna imani jeshi la polisi liko imara, tuna imani vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri, vimejipanga. Sisi kama wasemaji wa dini tunasema wasithubutu, wasithubutu. Kabla hawajatoka kwenda kuandamana, watapambana na mkono wa Mungu, kwa sababu tutaomba dua, Mungu awashuhurishe aliyekusudia, aliyetia nia, aliyeratibu, aliyelipa, aliyelipwa, ili watu wakaichafua nchi hii. Mwenyezi Mungu awape maradhi yasiyokuwa na dawa. Mwenyezi Mungu akavunje dhamira zao. Hii nchi ni yetu sote, amani yetu ni tunu tulionayo, tuishike vizuri. Tunu ni njema unapoikumata vizuri, ikikudondoka haitorejea tena. Tuwatazame wenzetu Burundi, tuwatazame wenzetu Kongo, tuwatazame wenzetu Sudani. Tazama watu wanatabika, tazama Palestina kule, watazame watu wa Iraki, leo tazama watu wa Irani. Machafuko, hakuna kitu kibaya kama machafuko, na yanapotokea machafuko, basi mtu wa kwanza kuathirika ni wewe mwanamama na mtoto na mtu mzima. Sisi vijana sawa, tutakimbia kimbia, tunaweza. Ayo mwanamama, bibi yangu kimbia unaweza. Alafu mjukuu wako anakuambia nakwenda kuuza, nenda mjukuu wangu, wewe bibi wewe. Unatafuta mahali na Mungu. Hebu jihurumie mwenyewe kabla ya kumhurumia mwingine. Kwa tunawaambia tarehe 7, na imani vyombo vya ulinzi vimejipanga na viko tayari kupambana na yoyote, na sisi watu wa dua tumejipanga na tunazidi kujipanga. Tumeanza dua leo, tutaendelea na dua mpaka tarehe 7. Yeyote atakayeingia barabarani kwa lengo la kuchafua amani ya nchi hii, basi kabla ya kukumbana na vyombo vya ulinzi na usalama, atakumbana na dua zetu kwa majibu ya Allah. Hatutakuwa tayari. Sisi sote ni wasafiri, Tunasafiri katika boti moja. Kwa nini tumuone mwenzetu aliyemo ndani ya boti anatoboa boti ili maji yaingie, alafu sisi tukae kimya? Tutakuwa wapuuzi kama wao. Kwa sisi ni abiria wema, tukimwona huyu abiria mwenzetu anatoboa boti ili maji yaingie tufe wote, tutaanza kumzamisha yeye, afe yeye, sio tufike salama. Hatutaweza kuvumilia uhuni wa namna yoyote. Tunasema Dar es Salaam iko shwari, kwa dua tunazidi kuomba na inshallah zitaendelea kuwa shwari, kwa sababu Mungu amesema niombeni nami nitakupeni. Tutailinda amani ya nchi yetu kwa gharama yoyote. Dua ni zetu, Mungu ni wa kwetu, midomo katupa yeye, elimu ya kusoma vitabu katupa, tutasoma na inshallah tunawaambia wako wote wameratibu haya wafanywa wako nje ya nchi. Hivi vijana wamekuwa wapumbavu hivi? Kama wao wana bora kuandamana, kwa nini wasilete wake zao na watoto wao? Unaandamana wewe mvimba macho, mwenzio kutuma yuko Marekani. Wewe una akili sawa sawa wewe? Kwa kila atakayeandamana tunamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na tutaomba dua maalum hapa. Mungu awashuta mishipa ya kilo 5 5. Huwezi kuchafua nchi yetu kwa kutazama. Hivyo nafikiri nchi ikichafuka, nani atafanya ibada? Nani? Sisi tuna haja ya kulia na Mola wetu, tuna haja ya kutengeneza maisha yetu. Tuache tamaa, tuache kufuata mkumbo. Waambieni watoto wenu kama wamechoka, na unajua mwanao mtukutu, mnunulie panga, mnunulie jembe, mpeleke Nyaminywili ya kalime. Tarehe 7 ikimkuta hapa na akatoka barabarani, atadili na mkono wa Mungu, atamaliziwa na mkono wa sheria. Tuseme la ilaha illallah. Kwa sisi kama Firdausi Dua Center Zawia Tukadiria, tunapenda kulitoa tamko hili kwa Watanzania wote, hususan mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndipo tulipo na hapa ndipo kitovu cha mambo yote. Wajinga wajinga wote wanatokea hapa, si kana kwamba wamezaliwa hapa. Wengine wamezaliwa Mbwinde kabisa, pia na matreni tunawaona hapa, walikuja hapa wanalala nje tunawaona. Leo wamepata midomo ya kusema, wamepata ushawishi wa kushawishi, wanakwenda kuwashawishi watoto wetu ili wakaharibikiwe. Tunasema wataharibikiwa wao na watoto wao. Sisi watoto wetu Mungu ataendelea kuwalinda na atawabakiza kuwa salama. Kwa tuendelee kuomba, hatutachoka. Tutaliombea taifa letu amani, tutamwombea rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, tutamwombea Mungu ampe heri. Tunajua kwamba watu wengi wanamchukia, lakini ndivyo ilivyo. Ikiwa mtume kachukiwa, yeye Samia nani asichukiwe? Lakini kitakachomlinda ni subira na dua zetu. Uwezo wa kumlinda na bunduki hatuna, uwezo wa kuilinda nchi hii na bunduki hatuna. Sisi uwezo wa kuilinda nchi hii pamoja na rais wetu, tuna uwezo wa kuilinda nchi na rais wetu kwa dua tu. Sema la ilaha illallah. Kwa tunawaambia hii ni tamko rasmi, Watanzania wajue kwamba sisi Waislamu ni watu wa amani, na ndio maana dini yetu ikawa Islam na salamu yetu ikawa asalamu, kwa maana ya amani. Ukimwona Muislamu anaingia barabarani, huyo sio Muislamu, kwa sababu tayari ameukana Uislamu wake. Maana Uislamu ni amani, hakuna Uislamu wa machafuko, hakuna Uislamu wa kuharibu. Hebu tazama yaliyotokea hiyo tarehe 29, vilipoharibiwa miundombinu ya nchi. Hao walokutumia walipata shida, tulipata shida sie. Uko hapa Kongowe unahitaji kwenda Kariakoo pa kupita huna. Uko Kariakoo unahitaji kurudi kwenu Mbagala pa kupita huna. Kwa nini? Miundombinu imeharibiwa. Kwa nini tuwaache wahuni waharibu miundombinu ya nchi? Kwa hatuwezi kukubali, hatutovumilia. Tunasema kama watu wa dua, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu nchi hii, yeye ndiye Bwana wa amani, na Tanzania itabaki kuwa na amani. Na wasi Allahu akbar. Na wasii kina mama pamoja na kina baba, kaeni chini na watoto wenu, kaeni chini na watoto wenu. Kina mama, kaeni chini na waume zenu, asije akakuweka eda kabla ya wakati wako. Mwambie mumeo hutaki eda. Hakuna atakayeandamana akarudi salama. Niwaambie tu, hakuna. Mungu hatamwacha salama. Ikiwa serikali itachelewa kumshughulikia, Mungu haitamwacha. Kwa hizo dua tunazoomba, yeyote anayekusudia kile kutoka nyumbani kwake kuandamana, Mungu amkurupushe na mgonjwa asipone, na kama kashafika barabarani adondoke kwa kile chochote. Mungu ana majeshi mengi bwana, ana majini, ana ndege, ana nyuki. Mungu atoe majeshi yake yalipokuwadhibiti watu hawa kabla hawajachafua nchi yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishe amani ya nchi yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu aisimamie amani ya nchi yetu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu amnawirishe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amlinde rais wetu, ailinde nchi yetu, awalinde viongozi wetu wote wa kitaifa, atulinde na sisi tuendelee kuishi katika amani tuliyokuwa nayo. Hatuhitaji kuwa wakimbizi katika nchi za watu, tunahitaji kuendelea kuwapokea wenzetu walioharibikiwa. Sisi ni Watanzania na asili yetu ni amani, na tutaendelea kuidumisha amani. Hawa wajinga na wapuzi wachache hawatoweza kuiharibu amani ya nchi yetu. Mungu yuko pamoja na sisi na atawashughulikia. Baada ya kuyasema haya, tutamalizia na dua ambayo itasindikiza maneno haya, na tusiwe na shaka kabisa juu ya siku hiyo. Tuamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza, na yeyote atakayejitia kihelehele basi Mwenyezi Mungu atashughulika naye. Kwa hivyo inshallah dua hii inshallah itaongozwa na habibi hapa, mwamba huyu bingwa kweli kweli, Khalifa Hussein Mkarimu, yeye ndio ataiongoza hii dua ya kuliombea amani taifa letu, lakini pia kumwombea rais wetu, na hii tarehe 7 ikapita kimya kama zilivyopita tarehe zingine. Tuseme inshallah. Inshallah, Alhabibu Mkarimu Khalifa, karibu sasa kwa ajili ya kumalizia dua hii ili tuweze kuikabidhi nchi hii mikononi kwa Mola wetu inshallah. Karibu sana.
Baada ya kupokea ujumbe uliokuwa mkubwa na mzuri kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wake kwa waume, lengo ni kuidumisha amani kama ambavyo yalivyotanguliwa kusema maneno hapa na Alhabibi Mkumba. Muda huu na wakati huu tutaomba dua inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie amani katika nchi yetu, tuseme amin. Naomba tusome Ikhlas tatu na baada ya hapo inshallah tuweze kufunga kwa dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir
Rahim.
Iyyaka na'budu wa Ihdina
Iyyaka nasta'in. siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi Amin.
alaihim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli lana mimman nurid wa najina mimman nakhafu bifadlika ya latif.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a.
Amin.
Wa arina batila batila warzuqna ijtinaba.
Amin.
Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridaka.
Amin.
Wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa aswaka.
Amin.
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Wasub ala qalbi shabib rahmati bihikmati maulana al-hakim fakamati.
Amin.
Wa bil mulki malikin al-qulub bi asriha bir rusuli arsil li muluka tawqati.
Amin.
Siraj yuqadu nur sirri bi taqir yuqadu siraj nur wa fanwarati.
Amin.
Barikh bayruh wa yabarikh barkhawa shamarikh shirakh sharuh tashamati.
Amin.
Bismika arju mailan matariban bijahika fal amlaku jami'a tasakharati.
Amin.
Latifun fadarikna bi latfika sur'atan mujibu sari'u al umur tasarati.
Amin.
Ya Allah wansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Warzuqna fa innaka khairur raziqin.
Amin.
Iftah lana fa innaka khairul fatihin.
Amin.
Warhamna fa innaka khairur rahimin.
Amin.
Wahdina najina min alqawmi dhalimin.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Fakara rabbuka kama yakfika kifatan kifkanuha kakamin.
Amin.
Kana man karika takurru karru kakarru al-karri fi kabr taqi.
Amin.
Min shaqi shaqatan kalukuli kalika famabi.
Amin.
Fakal kafa kurbatahu ya kokaba kana man yahki kokab al-falaki.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.